Asubuhi leo tumekuwa wilaya ya Kwimba. Kazi kubwa tunayoifanya ni kuzungumza na walinzi wa asili ambao ni maarufu kwa jina la sungusungu. Kwa hiyo tumekutana na sungusungu pale Ngudu, tumekwenda pia maeneo zaidi ya matatu, tumezungumza na sungusungu. Kwa nini nimekuja pia kuzungumza na sungusungu? Kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu kwamba tunao walinzi wa jadi ambao wanajulikana kama sungusungu. Na watu wengine ambao hawajui sungusungu asili yake ni nini. Sungusungu ni jeshi la asili la jadi ambalo lilianza miaka ya 80 na hasa baada ya vita ya Kagera. Kwa hiyo wananchi wakaamua kwamba tuunde jeshi la sungusungu ambalo litaongozwa na Mtemi, na nafikiri msaidizi wake alikuwa anaitwa Mtwale wakati huo mpaka sasa hivi. Lakini pia wawe na kamanda ambaye atawaongoza vijana hawa kwenda kuzuia wizi na uhalifu wa mifugo na mali nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo asili ya kuanzishwa kwa jeshi la sungusungu au walinzi wa mila. Lakini kanda ya Ziwa na mkoa wangu wa Mwanza tunao sungusungu wa kutosha. Wilaya hii ya Kwimba peke yake tunayo orodha zaidi ya sungusungu 15,000 na ananisaisha kwamba ni 16,000. Na hawa waratibu wa sungusungu wameniomba waende wakaimarishe sungusungu Sengerema, waende wakaimarishe sungusungu wilaya ya Magu, kwa sababu Sengerema, Magu, sungusungu bado hawako imara. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, serikali inawapongeza sungusungu kwa kazi nzuri ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Hongereni sana. Kwa hiyo tumekuja kuwaomba muendelee kuimarisha usalama wa wananchi, raia na mali zao. Lakini wakati tunafanya kazi ya sungusungu kuimarisha ulinzi na usalama, ni lazima tushirikiane na jeshi la polisi, maana ndilo lenye mamlaka ya kisheria na kikatiba ya kuimarisha ulinzi. Polisi hawezi kutosheleza, ndio maana serikali imekubali sungusungu wawe sehemu ya ulinzi wa nchi yetu. Na miaka ya 80 baada ya sungusungu kuanzishwa, na mwaka 81 ndio ikapata nguvu, lakini mwaka 1990 na 91 serikali wakaona walibariki ili sungusungu, wawatambue sungusungu kama walinzi wa jadi. Kwa hiyo serikali inajua nini maana ya sungusungu, na ndio maana mlezi wa sungusungu taifa hili ni Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kuwataka sungusungu wote kufanya kazi, pia kuzingatia sheria za nchi. Tunapokamata wahalifu, wezi wa mifugo na uhalifu wa aina nyingine, tusiwaue, tusiwajeruhi, tuwakamate kwa usalama, tuwafikishe kwenye vyombo vya kisheria, tukianza na jeshi la polisi, na wao polisi watawachukua na kuwapeleka mahakamani. Huo ndio utaratibu ambao tunautambua. Sababu nchi isipokuwa na sheria inakuwa kama jeshi la Kambale. Kambale aliyezaliwa leo ana masharubu marefu, Kambale wa mwaka jana ana masharubu marefu. Kwa hiyo akiwekwa kwenye kisahani au kwenye chungu, huwezi jua kambale mtoto ni nani, kambale mkubwa ni nani, kwa sababu wote wana ndevu na wote wana ndevu ndefu. Kwa hiyo sasa tukifanya kazi bila kuzingatia sheria, hiyo inakuwa ni jamhuri ya kambale, kila mtu ana nini? Ana masharubu. Sasa Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozingatia sheria za nchi. Kwa hiyo hilo la pili nimekuja kuwakumbusha sungusungu na wananchi wote wa kata hii ya Kikubiji. Lakini jambo la tatu, mtakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan Alifika pale uwanja wa CCM Kirumba, na kuna sungusungu ambao walitoka hapa Kikubiji, walitoka pia nafikiri kata ya Mande na kata nyingine za wilaya ya Kwimba, na tulikutana pale CCM Kirumba. Uongo kweli? Kwa hiyo mlivyokwenda pale mlipita mbele ya rais na rais alifurahi sana. Kwa hiyo rais ameniagiza nije niwape salamu zake za upendo kwamba anawapenda, anafurahi, na kwa kuwa yeye ndio mlezi wenu, ipo siku atakuja pia kuwasalimieni. Na mimi naandaa sasa kongamano kubwa, tamasha kubwa la sungusungu. Tena sungusungu wote wa wilaya ya Kwimba 16,000 nataka tukutane pale Ngudu. Watu wale, wanywe, wacheze, washindane, tuone sungusungu gani kutoka kata gani wanaimba vizuri na wanacheza vizuri, tuwape na zawadi pale.